Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba tukae vizuri tusikilize kilichosemwa na mada inazungumza nini. Napenda sana kufunua watu akili. Tuliokuja wote tuna akili. Tunazungumza nini na mada inasema nini? Mada ya leo, ipi nafasi ya Yesu kwa Mungu? Ipi nafasi ya Yesu kwa Mungu? Nafasi ni neno la Kiswahili lenye kugawanyika mara mbili. Moja ni mahusiano na mafungamano, lakini moja ni daraja ama cheo. Tunachozungumza leo, hatuzungumzi mahusiano, tunazungumzia cheo chake ni nini. Ukisema mwana, unazungumza mahusiano, sio nafasi ya cheo. Fungukeni akili sana. Sio mtu anakuja anapiga piga kelele tu. Funguka akili. Soma kwanza unazungumza nini. Lakini kwa mara ya kwanza Ndacha kakili kasema nafasi ya Yesu kwa Mungu, yeye hajakataa Yesu katumwa na akiwa mwana wa, hali ya kuwa katumwa na. Sinaona wanafurahi. Yaani wamejiingiza peupe. Yesu katumwa na Mungu, lakini Ndacha anasema akiwa mwana wa. Kwa hiyo kachukua mahusiano baina ya Yesu na, malizeni na, kwa hiyo kuna Yesu na, ndo mada ya leo hiyo. Nyie mmetumbukia tu. Mada sio wana, mada Yesu sio nani, katumwa na. Yaani Ndacha leo anadhihirisha, anawaambia watu kule kutangaza Yesu Mungu na danganya, Yesu katumwa na Mungu. Hiyo ndio tulikuwa tunataka sisi hiyo. Mwenyewe ukiri kwa mdomo wako, yani tumekutengeneza ukatumbukia. Wana sio tatizo, wana ni tatizo. Alafu aliposikia sasa akachomoka kwamba kashapotea, mtoto wa nyoka ni mtoto wa simba ni, kwa hiyo mtoto wa Mungu naye ni, yani ndo anatumbukia. Haya, kama kila mtoto wa Mungu ni Mungu, tuna miungu mingapi? 31:9 Yeremia.
31:9 Yeremia inasema
Aha.
watakuja kwa kulia
Biblia inasema watakuja kwa kulia
na kwa maombi nitawaongoza,
na kwa maombi nitawaongoza,
nitawaendesha penye mito ya maji,
nitawaendesha kwenye mito. Aha.
kwenye mito ya maji iliyonyooka.
Ndiyo
Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
sana. Mimi Mungu mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu. Haya jamani wa Kristo, mtoto wa Mungu ni, na Efraimu mtoto wa naye ni. Ni chini msome nyinyi, msidanganywe danganywe.
Allahu akbar.
Unamsikia mtu anapiga piga kelele mafundisho ya ajabu na mtaka shafi kwa maneno haya. Sasa sio Yesu tu. 5:9 Mathayo. Wengine waungu nakupa.
Na 5:9 Mathayo
Ehe.
inasema heri wapatanishi,
Ndiyo. Biblia inasema heri wapatanishi watafanyaje?
maana
Maana
hao wataitwa wana wa Mungu.
ndiyo. Wapatanishi nao Biblia inasema wana wa.
Mungu.
Kwa hiyo wana wa Mungu nao ni.
Mungu.
Kwa hiyo na sisi ni.
Mungu.
Vipi?
Ndacha ndio alikuwa anakutaka hivyo.
Wewe ndio unataka nini kwa maneno haya?
Kama ni
Kwa hiyo dunia tumejazana wote miungu saizi hapa.
ana mimi Mungu.
Na wewe Mungu Ndacha sio huyo. Subhanallah. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mada ya leo, nafasi ya Yesu kwa Mungu. Hatuzungumzii wana hata wewe Ndacha mwana. Sisi tunazungumzia nafasi yake, na umethibitisha nafasi yake ni utume.
Iko tuko tunakitafuta dunia itambue Ndacha kwa mara ya kwanza.
Kakubali.
Akakiri na kukubali kwamba Yesu nafasi yake ni mtume, kule kudanganya watu ni Mungu kumekwisha.
Katu. Takbir.
Wewe unatumbukia tu mwana mwana mwana, afu chubui unatumbukia.
Alafu mwisho chubui.
Wanachagua maana mada. Je, Yesu mwana wa Mungu tu? Hayo ni mahusiano, si tunazungumzia daraja. Yesu we Yesu unasemaje mwenyewe? Nafasi yako ipi? 17:3 Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu
Yesu anawaambia Wakristo, na uzima milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli,
wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
uliyefanyaje? Uliyemtuma. Hiyo ndio mada ya leo kaka, sio wana. Wanachagua wewe Ndacha, hata kesho ukisema tuweke wana, mi nipo, lakini leo tumalize nafasi.
Yeah.
Yaani nazungumza Kiswahili juu wanielewe, eh? Tunazungumza nafasi kwa maana cheo, cheo. Na sisi tumekutega mwenyewe utangazie dunia kwamba huyu mtume sio nani.
Sio Mungu.
Watu wenzio nyuma huko wakawa wanafikiria huyu anasema wana Mungu, wakati si wenzio wanasema mtume. Huyo mtume wa Mungu. 13:23 Matendo, nimalize hapo.
Katika uzao wake mtu huyo
Biblia inasema katika uzao wake mtu huyo Mungu
Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi.
amewaletea Waisraeli mwokozi. Nani? Nani?
Yaani Yesu kama alivyoahidi.
Nani? Yesu. Mungu kawaletea, kawatumia, kawapelekea. Kiswahili hiki.
Na 5:31 siache.
Ngapi kaka?
5:31
Aya, ipige na hiyo bwana Hamidu anaitaka 5:31 Matendo. Hilo limwachia babu.
nimeitaka hiyo.
Aya, twende.
Mtu huyo kwanza ni mtu kwanza.
Mtu huyo kwanza, mtu Mungu
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
ili afanyeje? Kisha nini? Nini? Na nini? Msamaha wa dhambi. Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Ndacha leo katumbukia mwenyewe. Mwenyewe kakubali, sijakataa mimi katumwa. Mada imekwisha, sisi tunasema katumwa sio Mungu.
Chubui.
Chubui katumbukia. Leo sio kama sadaka atapata.
Subutu.
Yaani kategwa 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 kategwa. Sisi hatuzungumzii wana. Je, ipi nafasi ya Yesu kwa Mungu? Yaani mada yenyewe inaonyesha kuna Mungu na ipi nafasi ya Yesu kwa Mungu? Rudi Ndacha hapa, mimi namtaka tena waambie, alafu niombe kitu kimoja. Wewe unasema Shafi Shafi, mimi nilikwambia waambie umoja. Mimi nataka kufanya muhadhara na Shafi. Wewe umeandika barua umoja, unasema wahubiri wa Kikristo na wahubiri wa Kiislamu, ndio umekosea hapo. Wewe ungewaambia mimi namtaka Shafi. Amiri yule pale, au sio bwana? Mwambie amiri apange, mimi naogopa mtu. Mwambie amiri kwa Kiswahili hiki, kwa Biblia hii, mimi Biblia yote iko hapa. Eti anashangaa. Wewe mwenyewe ulikuwa hujui kama wewe mwana wa Mungu hapo unashangaa tu. Ndio kati shida yao wao wanamfanya Yesu peke yake. Kumbe na wao wamo. Kwa mujibu wa Biblia wamo.
Na Efraimu pia yumo.
Na Efraimu yupo, haumo wewe. Waraka wa kwanza Yohana 3:1, maliza.
Naam. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:1 inasema.
3:1. Changamka amiri, bado dakika moja.
Sawa. Naam. 3:1 Ibrani.
Waraka wa kwanza Yohana 3:1.
Naam, waraka wa kwanza wa Yohana 3:1 inasema, tazameni
Tazameni, Mungu anasema
ni pendo la namna gani alilotupa Baba
ni pendo la namna gani alotupa Baba,
kwamba tuitwe wana wa Mungu,
kwamba sisi na nyinyi tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo
na ndivyo tulivyo.
tulivyo wana wa Mungu, sio Yesu peke yake,
Kwa hiyo na sisi miungu
na sisi ni Mungu.
wana wa nyoka nyoka.
Na sababu Nitakuja kutafsiri wana nini leo. Kuna wana Simba, kuna wana Yanga, kuna wana CCM.
Naam, naam.
Kwani wamezaliwa na CCM?
Kuna wanaboka.
Nimemaliza. Asante. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Bwana Yesu apewe sifa. Tuna dakika tena 10 kwa ajili ya kumchunguza huyo aliyeleta hoja ya dakika 10. Nimkaribishe tena mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu karibu, sogea, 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 sogea. Mtumishi wa Mungu Ndacha anakwenda kumchunguza Shafii kwa hoja zake. Karibu sana. Na tupunge mikono watumishi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwanza Shafii amehubiri Injili. Shafii amehubiri Injili. Injili ambayo kwa msikiti ukihubiri utapigwa viboko. Kwa sababu gani? Naomba ni proof ndio mkubali ya kwamba kwanza amekufuru kwa imani yake. Hebu nisaidie Qur'ani 2:116.
Inasema
Amesema hivi Shafii ya kwamba hata yeye ni mwana wa Mungu. Na akatoa waraka wa kwanza wa Yohana 3:1. Akasema sisi ni wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Na yeye akajiweka hapo. Hebu soma hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto
Ndio Na yeye amesema pia yeye ni mtoto wa nani?
wa Mungu.
Na kwa mujibu wa Uislamu ukisema Mungu ana mtoto, wewe ni nani?
Kafiri.
Kwa hivyo ili Shafii asiwe kafiri mpaka akuje kanisa, akiendelea kuwa msikitini, yeye ni nani?
Kanisani, Kafiri.
Kwa mujibu wa
Qur'ani.
hata amecheka, amesema ni kweli. Alafu anasema hivi, sijui akili zake ndio anataka tusome. Ate kusema Yesu ni mwana wa Mungu ate ni daraja, ate inatakikana awe mtume ndio nafasi. Ulisoma wapi? Ulisoma wapi hiyo? Umesema tunazungumzia nafasi, hatuzungumzii daraja. Yesu kuwa mwana wa Mungu ni daraja, lakini Yesu kuwa mtume ni nafasi yake. We haya maneno umetoa wapi? Unaona eh? Sasa mimi nilifundisha Yesu nafasi yake kwa Mungu ni mwana wa Mungu. Sasa ukakuja ukasema nilisema mwana wa Mungu ni Mungu. Sasa ukatuongezea wana wengine wa Mungu. Sasa ukauliza na hawa nao watakuwa Mungu. Msomaji 3:16 Yohana Injili nimfundishe Shafii.
Mwalimu inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
Inasemaje? Maliza. Kwa hivyo kuna mmoja ambaye,
Ni mwanawe pekee,
kumbe kuna mmoja ambaye nani nani?
ni mwanawe pekee, Yesu Kristo.
Nani nani?
Yesu Kristo.
Kwa hivyo sisi tunafananishwa, sisi tunafanywa wana, lakini Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa.
Kwa kuzaliwa
Ndio Biblia sema Yesu ni mwana wa Mungu Yesu ni mwana wa Mungu ndio huyo peke yake ni Mungu, kwa sababu yeye kazaliwa na nani?
pekee, pekee, na Mungu.
Sisi tunafananishwa, sisi tumezaliwa na mama na baba.
Ndiyo,
Sasa tunafananishwa na yeye kwa kumwamini, tunakuwa wana wa Mungu kwa kuamini nani?
na yeye kwa kumwamini wa Mungu Yesu Kristo.
1:12 Yohana.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Walio wakufanyaje nini? Kwa hivyo lazima umkubali nani?
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio ufanyike nani? 8:28 kitabu cha Warumi. Ile elimu Shafii hana.
8:28
Na nimekubali sasa, kumbe Waislamu mwisho mwisho mtakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo hambishi. Sasa ile mnabisha ni wakati anapoitwa Mungu. Sasa mimi ile kitu nashangaa nyinyi mnataka mwana wa Mungu aitwe ng'ombe. Soma hiyo.
inasema, na sisi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale awapendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Inasemaje? Na sisi twajua ya kuwa katika mambo yote twende maliza, yani ndio maana
Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili
rudia
wafananishwe na mfano wa mwana wake
na. Kwa hivyo kuna mwana wa nani?
wa Mungu.
Na sisi tunafananishwa.
Na mwana wa Mungu.
Tunafananishwa Kwa hivyo sisi ni wana wa Mungu kwa kufananishwa na nani?
na mwana wa Mungu. Na mwanawe pekee.
Si ndio? Msomaji, Wakolosai 1:15 inasemaje?
Mwalimu, inasema Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Huyu Yesu ni mfano wa nani?
Wa Mungu asiyeonekana.
Maliza.
Mzaliwa wa kwanza.
Rudia.
Mzaliwa wa kwanza.
Rudia.
Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Kabla ya viumbe vyote Yesu amefanyaje?
Amezaliwa.
Kabla malaika hawajaumbwa Yesu amefanyaje?
Amezaliwa.
Kabla ya dunia haijaumbwa Yesu amefanyaje?
Amezaliwa.
Ndio, amezaliwa na nani?
Na Mungu.
Ni mwana wa Mungu. Amezaliwa na nani?
Na Mungu.
Mwana wa Mungu ni Mwana wa Mungu ni Mwana wa Shafii ni mwanadamu kama nani?
Mungu. Mungu. Kama baba yake Shafii.
Kama nani?
Baba yake Shafii.
Shafii ni mwanadamu ama ni ng'ombe?
Ni mwanadamu.
Akizaa atazaa ng'ombe ama mwanadamu?
Atazaa mwanadamu.
1:8 Waibrania.
1:8.
Waibrania.
Lakini kwa habari ya mwana asema,
karibu wanapigana hapa, wanasaidiana tifugua fugua fugua hapo hapo hapo. Huyu.
Lakini kwa habari ya mwana asema, Kiti chako cha enzi Mungu.
anasemaje? Mungu anasema habari za nani?
Za mwana.
Amemuitaje?
Amemwita Mungu.
Mungu anaongea habari za nani?
Za mwana.
Amemuitaje?
Mungu.
Kumbe mwana wa Mungu ni Mwana wa Mungu ni Qur'ani 43:81 Inasemaje?
Mungu. Mungu. inasema, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikuwa na mtoto,
Muhammad anasema kama Mungu angekuwa na mtoto,
ningekuwa wa kwanza Wa kumwabudu mtoto huyo.
wa kufanyaje? Kwa nini?
Kwa kuwa Ni mtoto wa Mungu wangu.
ni nani? Kumbe mtoto wa Mungu anafanyaje?
Anaabudiwa.
Kwa sababu yeye ni Mtoto wa Mungu ni Anaabudiwa kwa sababu ni Tafuteni walimu wengine, leteni msaada mwingine.
mtoto wa Mungu. Mungu. mtoto wa Mungu.
Shafii kafiwa. Tafuteni mwalimu mwingine. Hata sijawahi kuona Shafii amefurahia kama leo. Yaani anaficha sasa uchungu kwa kicheko, na kicheko yake naona si ya ukweli. Kuja tukubatize Bwana. Msemaji, nafasi ya Yesu kwa nani?
Mwalimu, Kwa Mungu.
Nafasi ya Yesu kwa nani?
Kwa Mungu.
Amerudia 17:3, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu Yesu anasema mna uzima wa milele ndio huu, kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa na nani?
Na Mungu.
Sasa anzia moja, Safia anzi.
Akainua macho yake juu.
Yeye anataka tu tatu. Sasa kwa nini hutaki moja?
Akainua macho yake juu.
Ndio.
Akasema, Na sasa Baba, saa imekwisha kufika.
Akasemaje? Na sasa Baba,
Umtukuze mwanawe.
Ati nini?
Umtukuze mwanawe.
Maliza.
Ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Ndio.
Kama vile mamlaka ya wote wenye mwili, kwamba wote uliompa uzima wa milele.
ulivyompa juu ili awape Kwa hivyo nafasi ya Yesu kwa Mungu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Awape wenye mwili nini?
Uzima wa milele.
Hiyo ndio nafasi yake. Sasa ulishasoma tatu. Sasa wewe Shafii, shida yako gani? Mimi nimekusomea moja na mbili. Wewe ulisoma Sasa kwa sababu alisoma tatu, anataka tu ya kusema Sasa nimuongezee kutumwa sasa.
tatu. kutumwa.
4:14 waraka wa kwanza wa Yohana.
Na sisi tumeona na kushuhudia.
Twende.
Ya kuwa Baba amemtuma mwana ulimwenguni kuwa mwokozi wa ulimwengu.
ndio Kwa hivyo Baba amemtuma nani?
Mwana.
Mwana ni nani?
Yesu Kristo.
Baba ni nani?
Mungu Baba.
Mungu Baba amemtuma nani?
Mwanae.
Ili awe nini?
Mwokozi wa ulimwengu.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu, anaokoa ni Ametumwa akiwa nani?
ulimwengu. Mwana wa Mungu.
Ametumwa akiwa nani?
Mwokozi.
3:13 Yohana.
3:13 inasema hivi.
Yohana Inasemaje?
Katika 3:13 kitabu ni cha Yohana Injili.
Inasemaje?
Niko hapo mwalimu.
3:13 Yohana.
Inasema hivi 3:13 kitabu ni cha Yohana.
Maliza.
Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni.
Yani nani?
Mwana wa Adamu.
Kwa hivyo Yesu alishuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Alishuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Yesu alishuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Waraka wa kwanza Yohana 5:10 hadi 13.
5:10 hadi 13.
Na mnaelekeza kamera pale. Hizo ni pointi zangu bwana. Mbona mnataka zipotee? Ama nyinyi na nyinyi Waislamu wa upendeleo. Elekezeni hapo.
5:10 hadi 13 kitabu ni cha Yohana.
Safi.
Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
ndio
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo.
ndio Maliza.
Kwa kuwa hakuamini.
Huo umo katika mwanawe.
Umo.
Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu, asiye naye mwana wa Mungu, asiye naye mwana wa Mungu hana uzima.
Ndio. Hana. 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 Hiyo ndio tofauti ya Wakristo na Wakristo wana uzima, Waislamu finari halidina fiha poreni.
Waislamu wana uzima. Jahannam abadan.